Maandiko matakatifu yanasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti.
Naam. Ndiyo. Ndiyo. Naam.
Anza na huo mstari wa kwanza kabisa.
Amen.
Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba iko njia, iko barabara, iko barabara, iko barabara, iko njia ambayo mtu anaiona kuwa ni sawa, anaiona kuwa ni sawa, lakini maandiko yanasema hilo njia inaonekana kuwa sawa ni machoni pako, lakini mwisho wa ile njia ni mauti.
Amen. Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Sikiliza jioni ya leo, Mungu alipomuumba mwanadamu hakutaka mwanadamu ateseke, hakutaka mwanadamu aingie kwenye taabu ya milele au taabu ya muda, lakini kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya uovu, mwanadamu aliingia kwenye shida.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Lakini Yesu, yeye ambaye alikubali kutumwa, alikubali kuja kumwokoa mwanadamu, akamwambia Mungu, hata kama mwanadamu amekukosa, mimi Yesu nitaenda kujitoa ili nikamsaidie yule mtu.
Amen. Amen.
Nisikilize kwa umakini, nisikilize kwa umakini.
Amen. Ndiyo.
Leo tunaishi kwenye dunia, dunia ambayo watu wamechoka, dunia ambayo watu wamekata tamaa, hawatamani kuendelea kuishi, wanazunguka mpaka makanisani, lakini bado wamekata tamaa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ni kwa sababu kwanza, leo hii pesa iko mbele.
Sana.
Ukisoma kitabu cha Timotheo, Paulo mtume anamwambia Timotheo, anasema kwamba tukiwa na chakula na maradhi na mavazi tutaridhika kuwa na vitu hivyo, kwa maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha.
Amen.
Haleluya, kupenda fedha.
Amen.
Sasa sikiliza nikwambie, leo kwenye dunia tunayoishi watu wanajua kwamba, yaani unajua, unaweza kaongea na wewe hapa, watu wengi wanapita kwenye mateso, wanasema napitia kwenye mateso ni kwa sababu sina nyumba, ni kwa sababu sina gari. Huenda ningekuwa na gari ningekuwa na raha, huenda ningekuwa na nyumba ningekuwa na raha. Wanasema ningekuwa na kagari kama kale. Lakini jioni ya leo nimekuja kukwambia ya kwamba tulizo la moyo mwanadamu sio fedha, tulizo la moyo mwanadamu sio mali. Sikiliza nikwambie, hata kama wamekuhubiria watu elfu, leo Yesu anakuja kukwambia ya kwamba moyo wako na mahangaiko sio kwa sababu huna nyumba, moyo wako na mahangaiko sio kwa sababu hauna gari. Mpendwa, nataka nikwambie, wako watu wana magari lakini hawana raha, wako watu wana majumba lakini hawana raha. Hakuna kitu cha kumtosheleza mwanadamu. Hakuna mali ya dunia inayoweza kumtosheleza mwanadamu. Sikiliza nikwambie, hata kama wamekwambia ya kwamba huu ni mwaka wa kubarikiwa, huu ni mwaka wa kufanikiwa, hao ni wanakupiga propaganda tu, lakini moyo wako umesinyaa.
Kweli, kweli kabisa.
Sio kwa sababu ya magari mpendwa, hapana. Watu wana magari lakini kumbe ni makaburi haya. Watu wana manyumba lakini kumbe ni makaburi. Sio dhambi kuwa na magari, lakini cha kwanza mpate Mungu. Cha kwanza Mungu ajae moyoni mwako. Cha kwanza Mungu ajae moyoni mwako. Mungu akijaa moyoni mwako, hauna uhitaji wa vitu hivyo vya duniani. Hauna uhitaji wa vitu hivyo vya duniani. Mungu akijaa ndani ya moyo wako, Mungu akijaa kwenye maisha yako, haya yote unayasumbukia utaona ni kama takataka. Unajua tunaishi kwenye dunia ngumu sana.
Sana.
Tunaishi dunia ambayo leo ikizunguka kila kona, mwanadamu anahangaika na hela, mwanadamu amekufa moyo, mwanadamu amekuwa na moyo wa kikatili.
Sana.
Aliwaambia watu tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu unakaribia. Akawaambia pokeeni magari. Mpendwa, ngoja nikwambie kwanza, hizi propaganda za magari ni mapropaganda.
Ndiyo. Kweli kabisa.
Utasikia huu ni mwaka wa kubarikiwa, huu ni mwaka wa kuinuliwa, huu ni mwaka wa kupokea wachumba, huu ni mwaka wa biashara yako kuongezeka, huu ni mwaka utaendesha gari yako, huu ni mwaka. Halafu mwishoni utasikia weka kahela pale ili ubarikiwe. Mimi nakwambia mpendwa, tatizo sio hela, tatizo sio hela.
Ndiyo. Sio hela. Ndiyo.
Kwa